Ni Januari mosi mwaka 2024, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka huu mpya kabisa ambao mimi na wewe tumebahatika kuuona tukiwa tumejaliwa afya na uzima. Ni jambo la kushukuru Mungu, wala sio jambo la kupuuza. Basi nipo hapa kukusogezea moja kati ya update kubwa kabisa ambayo imejiri hivi punde. Yes, wekundu wa Msimbazi wanalunyas hawa hivi ninavyozungumza wapo visiwani Zanzibar, visiwa vya Karafuu, ambapo wanatarajia kukiputa jioni ya leo majira ya saa 2 ya usiku wakicheza na JKU katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Wenzao Yanga jana wamemaliza kibarua chao kizito ambapo walikuwa wakipapatuana na Jamhuri Soka na kuondoka na ushindi wa bao 5-0 wakiwaacha Wazanzibar midomo wazi baada ya kusimamisha mnara wa 5G kama ilivyo kawaida yao wananchi hawa kutokea pande za Jangwani. Basi leo Januari mosi, Simba Sports Club wanalunyas hawa kutokea Kariakoo, yes, wamefungua jarada la usajili kwa kumsajili kijana machachali anayeaminika kuwa na kipaji kikubwa cha soka kutokea visiwa vya Zanzibar ambaye alikuwa akikiputa katika timu ya JKU na si mwingine ni Salehe Karabaka. Hivyo ni rasmi, Salehe Karabaka anakwenda kutumikia kandarasi ya miaka 3 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, mwaka umeanzaje kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Je, umeanza kwa furaha ukizingatia usajili huu wa Karabaka au kuna huzuni? Basi mimi ninakwenda kukupitisha hivi sasa katika comments mbalimbali kwenye posti hii ya usajili ambayo imepandishwa muda mchache katika ukurasa rasmi wa Simba Sports Club. Yes. Naam, basi tukianza na Oscar ambaye huyu ni shabiki wa Simba lialia, ameandika kwamba tumemtambulisha lakini hatuna raha. Ni raha gani hiyo ambayo hana Oscar? Mimi na wewe hatufahamu, pengine mtatusaidia kwenye comment hapo, wana Simba, ni raha gani hiyo ambayo Oscar hana? Yes, ukiendelea kusoma comment, kuna huyu anasema mmesema kipaji ila hamuamini damu changa, ataishia benchi huyu, very sad. Naam, kuna comment ya Hans Rafael pia hapa ambaye yeye ameandika anajua ball. Msimu uliopita alipata goli 8 na asisti 7. Huyo ni Karabaka katika ligi ya huko Zanzibar, na hizo ni takwimu ambazo Hans Rafael ameshare kwenye comment hapa. Lakini tukiendelea na comment, kuna huyu anasema kama taarifa hii umeipokea kinyonge, like hapa. Yes, tukiendelea kuzisoma comment za wekundu wa Msimbazi, kuna mmoja ameandika kwamba huyu anaingia mara 1000 kwa Pacome. Hivi viongozi wa Simba mmerogwa sijui. Anyways, Yanga bingwa mpaka 2030. Yes, kuna huyu ameandika Benchika hawezi kumuona mchezaji kutoka Pemba. Amecheka na kusema kiko wapi, akimaanisha hili ni chaguo la Simba na uongozi wa Simba, sio la kocha Benchika. Kwa hivyo Benchika amepangiwa mchezaji. Naam, tukiendelea na comment, kuna huyu anasema hawa vijana mnaowachukua muwape nafasi, lakini mnachukua wanakaa bench, mnawaulia viwango vyao. Kuna huyu ameandika kweli sisi Simba ni mbumbumbu. Naam, tukiendelea kuzipitia comment, kuna huyu ameandika arafu nani scout wa Simba, mbona mnacheza na hela za timu? Naam, tukiendelea kuzipitia comment, kuna huyu ameandika hii timu nainyoshea mikono kuanzia viongozi na wengine wote hawana akili.
Yes, ameandika hivyo katika comment. Lakini kuna huyo, ila Simba bana, yani timu ilivyo na mashimo kibao, mnatusubirisha kelele kibao, afu mnafanya hichi kweli? Yes, tukiendelea kuzipitia comment, kuna huyo ameandika huu usajili nimecheka sana. Yes, hizo ni comment mbalimbali za wadau mbalimbali wa soka wakitoa maoni yao juu ya usajili mpya wa Simba. Yes, ninaendelea kukupitisha kwenye baadhi ya comment hapa. Kuna huyu ameandika, baadhi ya mashabiki wa Simba hatueleweki, wachezaji waliokuwa ndani ya klabu kwa sasa hatuwataki na wanaosajiliwa pia hatuwataki. Tunataka nini sasa? Wachezaji wazee hatuwataki, wakisajiliwa vijana bado hatuwataki. Pia waacheni viongozi wafanye kazi yao, sio kuwakatisha tamaa. Naam, hizo ni comment mbalimbali katika ukurasa huu wa Simba. Nikiendelea kukupitisha kwenye comment, kuna huyu ameandika, kwa staili hii mbona nusu fainali ya klabu bingwa tutaicheza sana mdomoni? Yes, pia kuna huyu ameandika, huyu jamani hatari, ni fundi la boli, niamini mimi, hii ndio Simba sasa. Naam, tukiendelea kupita kwenye comment, kuna huyu ameandika, kiukweli ifike muda mashabiki wa Simba tujielewe. Tumekuwa tunawaza kutambiana sana kuliko uhalisia. Mnaponda usajili kwa kuwa ni mzawa, watu wamemuona na wanamjua. Mlitaka kwa kuwa upande wa pili wameleta mgeni na sisi tulete mgeni. Yes, tuweke sifa pembeni na tuangalie, je, kuna umuhimu wa huyu dogo kusajiliwa? Jibu ni ndio. Kwa nini kila siku tunaimba hapa Simba haikimbii pale mbele, wazee ni wengi, kiungo washambuliaji Chama Saido, kuna muda hata ukitaka kuwatoa ujui atacheza nani. Bwana mdogo msimu uliopita alikuwa na goli 8 na assist 7. Apewe muda na nafasi, atawaonesha ana nini kwenye kapu lake, sio kubeza tu muda wote. Yes, hayo ni maoni ya mwana Simba. Kuna huyu pia ameandika, ni nani aliyewaloga nyie Simba? Huu ni wakati wa kurudisha timu kwenye hali yake. Mlipaswa kusajili wachezaji wanaokuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, nao mmeongeza idadi ya wasugua bench. Mashabiki wamekosa furaha, viongozi mna sababu ya kuwajibika. Yes, hayo ni maoni au comments mbalimbali zinazoendelea kumiminika katika ukurasa wa Simba. Naam, comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, na tumeweza kuona na kupitia maoni na namna ambavyo wanasimba na wadau mbalimbali wa soka wanaona juu ya usajili huu mpya wa Simba Sports Club. Yes, wewe una maoni gani au mtazamo gani juu ya usajili huu mpya ambao Simba wameufanya? Ningependa kusikia pia mtazamo wako katika uwanja wa comment hapo chini. Mimi ni kijana wako Augusto Tabibu. Mpaka hapa sina la ziada. Nipende tu kukukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare pindi tunapopata fursa ya kutembelea katika channel hii, lakini usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Wispoti TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.